Kwenye nini hiyo?
Kwenye renta hapo hapo kwa ule mzunguko, kwa sababu sinazunguka nyumba nzima inafanana kweli. Je, thickness ya 0.2 kugawanya kwa 0.2, inazidi
Inazidi. Ndio maana nimekwambia ili upate kichwa kile, chukua ile height yote, height ya nyumba plus renta, then minus renta.
kwa ndio. Okay, sawa.
Height ya nyumba plus renta ni 3.5, then minus height ya nini?
Point renta, manake ndio utapata effective ile rent ambayo inakaliwa na matofali peke yake.
Ya renta. Then unakuja unaifanyia calculation, una deduct nini? Una deduct openings. Una deduct openings, umemaliza. Umepata tofali ambazo zinakuwa ni exact. Unaona? Okay, then hapa tumemaliza kwenye tofali. Tuende kwenye nini?
Tumetoka hapo tunaenda kwenye madirisha.
Kwenye tofali. Tunge analyze vizuri. Sawa. Tumemaliza kwenye tofali. Then tukishamaliza tofali tunakuja kwenye nini?
Madirisha.
Kuna ofisi hapa, si ndio?
Ofisi. Yeah.
Substructure, excavation, blocking, disposal, earthwork, soil sterilization, concrete work, reinforced concrete, walling. Tupo hapo kwenye walling. Walling element doors. Yeah, tunaenda kwenye door and the window, galvanized bed, ground, hardwood. No. Okay. Window grill, carpentry, roof, drainage, joinery, wall finishing, lights. Tuende kwenye madirisha. Neno la madirisha, door and the window. Door
Ndio.
and the window. Sasa angalia. Kama nilivyokuambia mwanzoni, kuna B.O.Q za kikandarasi.
Sisi tutumie za tunatembea na za kandarasi.
Za kikandarasi. Kama za kikandarasi hizi ni rahisi. Unaona? Za kikandarasi utaainisha tu idadi za milango iko mingapi. Unaona? Na zenye size gani? Utaangalia milango ipo mitatu, miwili size sawa, mmoja size tofauti. Then utaenda kwenye bei moja kwa moja. Mlango mmoja complete pamoja na frame yake. Unaona? Utasema 200,000 na ngapi? Na 20. Umemaliza. Kwa sababu frame ina bei yake na top ina bei yake, pamoja na zile ironmongery fixing.
Kwa sababu hapo kama ukitaka tukianza na fundi, maana yake tunaanza kuangalia misumari tena.
Tutaangalia misumari, tutaangalia msasa, tutaangalia varnish, tutaangalia nini, tutaangalia mbao, tutaangalia papi, tutaangalia kioo zile za venti. Unaona? Lakini tukitaka complete door pamoja na frame yake, ambavyo hivyo vyote vimeshatengenezwa kwa fundi, 240,000. Umemaliza. Ndio B.O.Q za kikandarasi hizo. 240, 250,000. Umemaliza. Umeona? The same kwenye dirisha. Ukitaka grill, haya grill ambalo limechomelewa lenyewe size, taenda tu kwa wale mafundi, haya na madirisha kadhaa, ili dirisha natengeneza kwa shilingi ngapi? Utabageni. Umeona? Kwenye rate za kiserikali utaambia bana, kwenye rate hizi nataka size fulani fulani, uta specify material tu ambayo yana quality nzuri na ni bora. Then fundi mwenyewe atakwambia kwa haya material dirisha moja atakufanyia labda let's say kwa 110,000 lenye size ya mita 1.5 au lenye size ya mita 1.2 kwa mita ngapi?
Kwa sababu unajua nini, kwa hicho kipengele cha doo hicho tunataka kukiskip. Unajua kwa sababu gani? Unajua hizi zinatokana na preference za mtu anataka kujenga nyumba.
Yes.
Yaani hizi ni preference za mtu anayejenga nyumba, anataka kuweka mlango wa aina gani, anataka kuweka labda, kwa sababu kuna wengine hawataki kuweka mbao, mlango ambao wanataka kuweka kwanza chuma ile geti, then mlango ambao tena. Sasa
Okay.
jitoa hiyo.
Ila hiyo is simple, tutaipiga hivyo kwa kikandarasi. Umeona, tutaijaza kikandarasi. Tuna idadi ya milango miwili, si ndio?
Mikubwa.
Ya 0.9 kwa ngapi? Kwa 2.5, si ndio? Then tuna milango, kuna mlango mmoja, si ndio, wa 0.8 kwa ngapi? Kwa 2.5. Tumemaliza. Umeona?
Hizo zinaenda kuchukua dirishani. Madirisha the same applies. Madirisha tunayo mangapi? Madirisha tunayo manne, tunabadilisha manne yenye ngapi? Yenye 1.2 kwa ngapi? Kwa 1.6. Tumeangalia kule kwenye section. Tumemaliza. Kwa kwenye B.O.Q kule tunaenda tu kujaza.
Hivi hii B.O.Q ya hapa. Hii B.O.Q kwenye anachosema anasema hadi milango labda nondo.
Ndio hapa. Ndio hapa kwenye window. Hizi hapa window. Umeona? Window. Panda juu. Kaelezea tu type ya nini? Window 1 size kakuwekea hapo 1500 kwa 1700. Ni milango mingapi? Miwili. Umeona? Kamaliza. Kwa huko atakuja atakuwekea. Sasa hii ni ya kikandarasi.
Ndio maana
Ila ukitaka hiyo ya lokofundi, lokofundi ndio lazima tuchague kila kimoja tujue bei yake, then tutafute fundi akatengeneze kwa bei zetu ambazo sisi tutamtakia. Tutembee na hii ya kikandarasi. Kwa ndo hivi inavyokwenda sasa. Kwa bado tuko sahihi. Sawa. Okay. Tunahama hapo. Tunakwenda kwenye nini?
Tunaenda kwenye door and window, tumeshamaliza hiyo section.
Ndio tumemaliza. Tunakwenda kwenye kipengele gani?
Sawa. Roofing.
Tunakwenda kwenye kipengele cha roofing. Sasa look. Umekaona kaka kajumba kalipo? Umeona pale tu jinsi lilivyo. Hili hapo. Umeona? Umeliona vizuri? Kutoka mwisho wa ukuta hapa ukuta unapoishia mpaka hapa bati linapoishia. Umeona? Section inatuambia ni ngapi? Section inatuambia ni sentimita 60, milimita 600. Umeona? Lakini kenchi letu tutalisukaje? Section inatuambia bana kenchi letu utalisuka kwa mfumo kama huu wa L. Ndio? Ina king post, king post katuelezea kabisa huko. Kaanzia kwenye nini? Kaanzia kwenye ridge cap. Umeona? Katuambia bats. Umeona? IG4. Amekuja kwenye timber pile itakuwa na 50 kwa 50. Amekuja kwenye nini? Timber rafter itakuwa na 100 kwa 50. Umeona? Inchi 4 kwa inchi ngapi? Inchi 4 kwa inchi 2. Inchi 4 kwa inchi 2 timber truss. Umeona? King post 100 mm, 100 mm si almost kama inchi ngapi? 100 mm sia, yani inchi 4. Then inchi 5. Umeona? Natuambia itakuwa na inchi 5 kwa inchi ngapi? Kwa inchi 4 king post. Umeona? The same apply mpaka kwenye fascia board, kisha tuambia mpaka kwenye gypsum. Twende sasa tuanze kucalculate mbao. Baada ya mbao, au nataka tuanzie mabati tunashuka chini.
Tuanze mbao.
Tuanze mbao. Tuanze mbao tunapanda juu mpaka kwenye bati. Ndio. Haya. Twende. Bati letu, kipimo cha bati letu hapa hakijaoneshwa, lakini tunaweza tukamalizia tu hapa tukapata ina mita 5, si ndio? Urefu wa kuta wetu kutoka hapa kuja hapa. Hii mita 5 jumlisha mita 1.2. 60 hapa 60 hapa inakuwa mita 1.2. Jumlisha hapa kwenye 5, si ndio? Inakuwa ni 6.2. Huo ni urefu. Njoo kwenye upana ina mita 3. Mita 3 jumlisha 1.2. Kwa hiyo unakuwa sawa na ngapi? 4.2. Huo ndio upana wa bati letu na urefu wa bati letu. Sawa? Haya, mbao za king post. Mbao za king post za truss, I mean mbao za king post, mbao za rafter na mbao za truss zote ni aina moja. Kwa hiyo tukikalkulate zote zitakuwa aina hiyo, aina moja. Isipokuwa mbao za pale na za ceiling board ndio zinatofautiana. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo tutakacho calculate hapa kwenye truss letu, tutakalkulate mbao za aina mbili tofauti. Kwa sababu zote zitatumiwa separate.
Hivi information sipo umesema?
Hapa, njoo hapa.
Information Hiyo unasema ambazo zinafanana
Umeona hii?
150, 150. Ipo lakini sawa.
Hii purlin, rafter zinafanana, king post tie beam zinafanana. Kumbe rafter na king post zinatofautiana. Wall plate inafanana nini na rafter. Then tunakuja kwenye nini? Kwenye ceiling joists ambazo za aina tatu.
Kwa hiyo tuna mbao za aina tatu.
Umeona? Kwa tuanze na hizi, tushuke nayo hivi hivi. Tuanze na purlin. Purlin ni mbao zinazoshikilia bati. Umeona? Hizo unazoziona zinapita hizo ndo purlin. Bati linakuja kugonga kwenye purlin. Tumesema urefu wetu ni ngapi? Urefu wetu ni mita 6. Umeona? Lakini ili kujua namba za purlin zako zinakaa ngapi, lazima ujue hypotenuse yako ni ngapi, yani ule ulalo wa bati.
Sawa.
Umeona? Na engo yako. Sasa hiyo tunaweza tukaitafuta hapa. Umeona? Tumeshajua upana wetu ni mita 4.2. Upana wetu ni mita 4 point ngapi? Point 2 upana.
Upana. Sawa.
Haya, njoo hapa. Kutokea hapa chini bati inapoishia mpaka juu katuambia ni ngapi? Katuambia ni mita 1.7. Ina maana hiyo ni urefu wa king post, si ndio? Mita 1.7 minus,
Lakini hiyo 1.7
umeona? Mita 1.7 minus, umeona? Aka ka thickness ka hizi pale ni hapa. Negligible. It's not negligible. Hivi vipande ukifunganisha ni vingi sana, kanaweza kukuletea kipande kama ka sentimita hata mita 1. No. Mwisho wa siku inategemea na ukubwa wa nyumba, mwisho wa siku utampa client nini?
inategemeana na ukubwa wa nyumba. Sawa. Itakuwa gharama
Let's say negligible, tukaacha tuseme king post tuwashume kuja mpaka hapa. After all tunaichonga huku na chonga huku na chonga huku, afu hizi na hizi zinakuja zinaumana hapa. Inategemea na jinsi utakavyotengeneza truss lako. Umeona?
1.7 umetupa mpaka juu kabisa.
Mpaka juu kabisa. Umeona? Kwa king post tunayo ambayo nini? Ni urefu, alafu upana tunao. Kwa tunaikata tu mara mbili katikati, tunaikata kuanzia hapa kurudi huku, tunapata ka triangle haka hapa. Umeona? 4.2 ukiwa kwa 2 unapata ni ngapi? Unapata ni 2.1. Kwa hiyo tayari tutakuwa tumeshapata kitako chetu. Umeona? Adjacent ina ngapi? Ina 2.1.